Najua nimekosea, nimefanya makosa mbele zako, lakini akasema Baba, ninaomba nikumbuke mara hii tu. Maana hakutaka tena muda mwingine nyongeza, akasema nipe huu tu muda huu mara moja tu, hii nafasi. Natamani usiku wa leo mwambie Bwana, usiku wa leo mwambie Mungu, ni usiku huu huu tu. Yaani ikiwezekana sikupa nyongeza, lakini mwambie Bwana, huu usiku nataka uwe ni huu ambao chochote kile ambacho umekusudia mimi niwe, mahali popote ambapo Mungu umekusudia nifike, natamani leo ndio paamke katika jina la Yesu. Anasema hivi, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, unitie nguvu na kuomba mara hii tu. Hakutaka muda wa nyongeza. Uliyepewa nafasi ya kuja hapa usiku huu, usitake upate muda mwingine. Tamani huu usiku Mungu amekupa utumie kuamsha vitu ambavyo vilikuwa vimelala kwenye maisha yako. Natamani usiku wa leo, kama ni kuomba, omba kama una siku nyingine ya kuomba tena. Yaani kama ni kuimba, imba kama utaimba tena. Kama ni kuomba, omba azifu leo ndo siku yako ya mwisho. Yaani leo umepewa chance ya kuongea chochote kile mbele za Mungu na Mungu atasikia. So natamani mbele za Bwana umwambie Mungu, usiku wa leo nimeutoa kwa Bwana. Mwambie Baba, usiku ni huu huu tu. Yaani kama utanipa siku zingine sawa, lakini mimi huu usiku nauchukulia kama sina usiku mwingine tena wa kukesha mbele za Bwana. Asema ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu, kwa ajili ya hatima yako. Usiku wa leo nataka uombe kiasi ambacho hujawahi kuomba. Yaani ikiingia muda wa prayer, my friend, omba kama utaomba kesho. Yaani omba kama hakuna siku nyingine ya kuomba. Kama ni kusifu, sifu kama hauna siku nyingine ya kusifu. Ndio muda Mungu amekupa. Umewacha usingizi wako, ungekuwa kitandani sasa hivi. Sasa hayo tumeyaacha, umekuja kuongea na Mungu. So ongea na Mungu mpaka usikie majibu Mungu anayatoa katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo kama Samsoni alivyonena baada ya kutobolewa macho, akasema Baba, ninaomba mara hii tu. Alipozishika zile nguzo za ile